Bila shaka tukiachana na haya rais, ni kwamba kama njia mojawapo za kuweza kukabiliana na mimba za mapema, washikadau katika kaunti za Busia wameanzisha juhudi za kuhamasisha watoto wavulana kuhusu umuhimu wa kujiepusha na ngono za mapema pamoja na kulinda watoto wa kike. Kwenye hafla ya uhamasisho hiyo huo mtazamaji, iliyowaleta pamoja wanafunzi wavulana wa shule za upili za Busia na Siaya chini ya ufadhili wa FAWE, afisa kutathmini ubora wa elimu katika kaunti ya Busia Night Tundo, mkurugenzi wa idara ya watoto katika eneo la Busia Esther Wasige pamoja na Bi Mary Makoha wamesema kuwa kaunti za Busia, Siaya, Kakamega na Bungoma zina historia ya mimba za mapema, hivyo basi kuna uwepo kwa umuhimu wa watoto wavulana kuhusishwa katika uhamasisho ni kukomesha visa hivyo katika kaunti hizo. Tuangalie taarifa hiyo kwa kina.
It's really empower girl. Na we are being funded by Mastercard.
Kata, usiogope.
Na tunahamasisha ama tuko katika counties 20 out of the 47 in Kenya. Na hii program ilianzishwa wakati ambao tulikuwa na COVID cases ambazo zilianza kuonyesha after mashule kufungwa around 2021, vile mashule zilifungwa watu wakarudi shuleni, ile lockdown, kapata kwamba wanafunzi hawaendi shule na mimba wakaanza kutangaza kwamba namba zimepanda juu kwa kiwango fulani. So Mastercard walitufadhili wakasema tunaweza tukafanya hii program in 20 counties, of which Bungoma, Busia and Siaya is the two counties that we are here for today, so that we can really see what are some of the things that we can do to try and reduce the teenage pregnancies. Mkutano hii tumekuwa na vijana ambao wako na miaka 15 kupanda juu na wako na a lot of information concerning teenage pregnancies. Na even from the interaction inaonyesha kwamba kuna ile indication kwamba kuna wale ambao pia wanza kuwa wameanza kushiriki katika hiyo early teenage, early sex.
Mimba za mapema zinaathiri masomo katika Busia County, hasa sana wakati wasichana wanapopata mimba wanalazimika kuacha shule, japo guidelines ya ministry ni kwamba waendelee kukaa shule hadi wakati ambapo watazaa kisha warudi, lakini wengine kwa sababu ya ile aibu kidogo wanaona ya kwamba wakwepe masuala ya shule na wanakaa kule nyumbani. Wakati wanakaa kule nyumbani, kuna wengi hata wanajisajili katika KCSE and KCPE, lakini wanakaa nyumbani kwa miezi 8, miezi 9 kwa sababu ya mimba, na wakati wanapofika kwa shule kufanya mtihani, bila shaka wanapata alama za kudunisha sana ambazo zinaweka viwango vyetu vya elimu katika Busia County kuwa chini sana.
FAWE wamefikiria kumuhusisha mvulana, kumuhusisha mwanaume katika mimba za mapema. Tunajua ya kwamba jinsi tunavyowalea watoto wetu kitamaduni, tunalea msichana kwa njia ambayo inamkosesha nguvu ya kubishana na mwanaume. Tunamlea mtoto msichana kama kiumbe dhaifu, tunamlea mtoto mvulana, mtoto msichana kama mtu ambaye hawezi kusema la. Na ni muhimu sana ya kwamba leo tumehusisha mtoto mvulana ajue responsibility yake, ajue ya kwamba ni jukumu lake. Huwa tunasema it is okay to say no, but pia tunasema it is a must that you don't ask. Na ni vizuri sana ama itakuwa la muhimu sana ikiwa tutahamasisha jamii, wanaume tutawahamasisha ya kwamba ni jukumu lao kukomesha mimba za mapema.
Katika Children Act 2022 tunapata kwamba imekumbuka mtoto mvulana pia, kwamba inakubali kwamba saa zingine kuna haya mambo yanaendelea kati ya mtoto msichana na mtoto mvulana, na kama wote ni watoto then wote wako katika hatarini na wote wanatakana kuangaliwa, kusaidiwa, waone maisha yao itaendelea aje. Isikuwe kwamba mvulana ndiye anashtakiwa kotini Na msichana anawekwa kama a child in need of care and protection.
Na tukitoka kule Busia tuelekee sasa katika kaunti ya Vihiga ambapo kando na mafunzo ya kawaida yanayopatikana kwenye vyuo vya anuwai nchini, chuo cha anuwai cha Boyani kilichoko katika kaunti ya Vihiga, eneo bunge la Hamisi, kinaendeleza masomo ya kilimo cha samaki ambacho kimeweza kuwasaidia kupata mapato ya kwenda mapato.